Kwa majina naitwa Ken Beibule. Actually kwa majina naitwa Kenneth Pera, lakini mkurugenzi wa Ken Beibule hapa Mwenge. Tunaona kama tumekuwa kwa pamoja hapa na watu wakubwa hapa Tanzania. Unapomwona Bwana TX Dula unamtambua ni nani, lakini kadhalika unapomwona Mheshimiwa Mwijaku unaelewa kwamba tuko na wakina nani. Wapo kwa sababu maalum. Tuna umri wetu wa mwaka mmoja toka tulipofungua duka letu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaadhimisha ni anniversary ya mwaka mmoja. Na waombeni kuwakaribisha hapa, tuna ratiba zinaendelea. Karibuni sana. Asante sana.
Okay, Ken ni nini kwanza? Ken Beibure ni nini? Yaani watu wajue.
Ken Beibule ni kampuni inayojihusisha na mavazi. Mavazi hapa Dar es Salaam, mavazi kwenye mikoa jirani ya Tanzania, mavazi kwenye nchi jirani za Tanzania. Tunadili na mavazi ya kanda zote.
Okay.
Mavazi ya kiume, mavazi ya kike, tunadili na mavazi ya watoto. Tunapozungumzia mavazi, tunajumuisha mambo kadha wa kadha. Tunajumlisha masuala ya nguo zenyewe. Unapoona nguo, hapo hapo pia unaweza ukaona viatu. Unapoviona viatu huwezi kukosa kofia, huwezi kukosa kofia, huwezi kukosa mikanda. Kwa hiyo tunapozungumzia mavazi tunamaanisha ni ujumla wa mtoko wa kibinadamu. Karibuni sana.
Ah, kwa nini wako Mwijaku na TX? Ni akina nani?
Hawa ni watu wakubwa sana kwenye uwepo wa Ken Beibule. Maisha ya Ken Beibule inawategemea watu kama hawa. Mnaelewa talenti zao na uwezo wao. Kwa hiyo wapo hapa kwa sababu maalum na tunawakaribisha sana, tunawapenda sana.
Okay.
Asante.
Mwijaku ameshaokota tayari.
Kashaokota nao.
Mwijaku.
Yes.
Ukiniambia nisimame hapa eh?
Karibu.
Mkurugenzi njoo kwa upande huko.
Asante sana.
Njoo simama.
Kwanza mimi napenda kupongeza sana uwekezaji. Moja kati ya kauli mbiu ya serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ni kufungua milango, na amekuwa akipiga kelele sana mama, anatamani wawekezaji wa ndani wapewe priority, then wa nje hajakataa, lakini wa ndani apewe priority. Sasa sisi kama watu ambao tuna majina maarufu TX Dula, Mwijaku, sasa sisi ni kazi yetu sasa kwanza kuwapa moyo wanachokifanya, manake ni kizuri. Leo huyu anajua wewe Mtanzania ulipo Mburahati unataka jinsi ya aina gani, anajua wewe unayetoka Magomeni unajua anataka nguo ya aina gani, Magomeni kuna shida gani. Hawezi kuja mgeni akawekeza, atakuletea nguo soft hapa, ukifika Mburahati nguo imechanika. Lakini huyu anajua kuna kukimbilia daladala, kuna kufanya, anajua kwa anachagua nguo ambazo zitakizi vigezo. Ndio maana mimi nikwambie Ken Beibure. Ken Beibure naweza nikasema moja kati ya wawekezaji au moja kati ya maduka makubwa mall ambazo ukiingia unakizi haja zako zote, iwe nguo za watoto, nguo za wakubwa, viatu vya wakubwa, mikanda kwa sisi tunaopenda masuti, mapochi ya watoto, ya wanawake, mikoba ya wanawake, lakini hadi casual. Mimi nimependa umemix. Hapa yupo unapata casual wear, unapata office wear, lakini unapata yale mambo yenu mnapendaga watu wa kike wavae, unavipata vyote. Utapata mall gani? Watu wengi wakija sehemu ya Mwenge, wakija wapi wanafika, utasikia nenda duka fulani kanunue fulana, alafu shuka nenda chini duka fulani kanunue suruali, alafu shuka nenda duka fulani kanunue kofia. Hapa ukiingia unakutana na full package. Cha kwanza mimi hapa nimechukua hivi. Nilete na fulana kubwa, size kubwa. Muona hii hapa hii. Hii mimi huwa napataga tabu, huwa wengi wakileta jinsi ninazovaa zinanibana size yangu.
Hii ni size yako hii eh?
Mimi napenda kujiachia.
Mwijaku unanunua unachukua?
Sasa mimi nitanunua balozi hapa. Mimi nachukua hapa.
Inabidi uchangie ofisi Mwijaku.
Hapana, mimi ni sehemu yangu ya maisha.
Mwijaku
Toka mwaka 1900 na 2017 sijawahi kununua nguo.
unatia hasara ofisi Mwijaku.
Sitia hasara, ni sehemu yangu ya kuonyesha nguo. Kuna watu wanahangaika wenye mili kama yangu kupata nguo za kuwakaa. Hii unakuwa comfortable. Umeona jinsi? Comfortable, mwili unapumua, sio unavaa nguo umejibana. Ukifika nyumbani ukivua hali ya hewa inatabika. Lakini hapa njoo Ken Beibure unapatana, umeona jinsi nimechukua, lazima nimchukulie.
Wife unamchukulia?
Nimechukua na kofia hii hapa. Tazama hii kofia umeshamwona nao nani. Nimependa kwanza vitu vyako very unique. Alafu na bei zake ni reasonable.
Shit hiyo.
T-shirt hii hapa, tazama mambo haya. Utapata wapi kama hivi? Ken Beibure pekee. Check. Kwanza angalia, ngoja niwakumbushe kitu. Angalia material, quality. Waandishi wa habari shikeni. Quality, sikia quality, standard, cotton.
Unajuaje quality?
Nguo ukiishika tu hivi. Kwa sisi wavazi, mimi nishaenda China.
Unafanya. Ukishika unafanyaje?
Unaisikia unaona kasa hii ni cotton.
Inafanyaje?
Lakini yani ni nzito. Lakini ingekuwa nyepesi nikifanya hivi haiendi. Kwa sababu kama karatasi.
Okay.
Lakini umeona ninavyoenda maana yake ni cotton. Na nikikaa hivi sikuoni wewe. Lakini ukichukua cotton, mimi nimeenda China. Hapa angeleta mafamba, malunyo akifanya hivi, unaniona hapa.
Sema kweli wako, unaweza kujua uongo. Unaniona mimi? Sema kweli wako.
Hapana, sikuoni.
Hiyo ni pure cotton.
Okay.
Mimi nikupongeze sana Kene Bei Bure.
Of course, nashukuru. Tuko pamoja.
Huu ndio uwekezaji tunaotaka.
Hiyo
Nitafute jinsi ya shemeji yako.
TBS yako kali hiyo TBS yako.
Nate. No, vitu vingine hutaki kwenda shule, ukitembea unajua ndugu yangu TX. Huyu hapa.
Ya, sio neno.
Ngoja nimalize kwanza. Huyu ni mchekeshaji. Nakwambia kitu kimoja. Wewe ni mchekeshaji. Kuna wachekeshaji afu kuna TX.
Kabisa.
Jana nimekufuatilia sana. Huu ni wakati wako sasa wa kuanza kusimamisha empire yako. Nakwambia hili nikiwa na akili timamu. Na utakuja kuikumbuka hata siku nikifa utakuja kusema da, Mwijaku leo kuniambia. Leo tarehe ngapi? Tarehe 6 mwezi wa 10.
Sita.
Tupo hapa Kene Bei Bure.
Kabisa.
Tumekuja kuzindua na ndio siku mimi nakwambia umekuja kuzindua tayari una wadau watu wako nyuma yako. Iko haja tutaka tumuone sasa TX Dula amefanya show yake Kazura Mimba, amefanya show yake Morogoro.
Empire ni nini? Empire yake maana yake?
Yaani empire yake sasa aonyeshe ukubwa wake.
Empire sio kwamba ajitoe individual mwenyewe.
Au usijitoe, ushirikiano ni muhimu, usijitoe.
Kabisa.
Yaani usijitoe. Kuonyesha empire lazima uonyeshe ukubwa wako. Yaani tuseme usiku wa TX. Then wenzio wanakusupport. Usiku wa TX, wenzio wakusupport. Sio wote mabawa utoke uanze kuwa beef na wenzio, no. Yaani empire yako onyesha, jamani mimi naweza nikasimama nikawa na mke mdogo, na mke mkubwa, na mke watatu.
Kabisa.
Kwa hiyo leo kupitia Kene Bei Bure huyu hapa, mimi nataka tukafanye show moja Morogoro. Sisi kama ngoja, tuseme bali tunaanza Morogoro.
Soka kazura mimba.
Kene Bei Bure.
Yes.
Tunasema usiku wa TX.
Ndio.
Usiku wa TX Dula Morogoro. Mdhamini mkuu tunamweka
Ken Bei Bure.
Kene bibi.
Kene Bei Bure, alafu Morogoro tutamchukua Azizi Abudi, tutamchukua na Shabibi. Shabibi atatupa accommodation, atatupa na venue pale hoteli yake. Sawa? Alafu Kene Bei Bure huu tutaondoka naye kama mdhamini mkubwa, atatuvisha na tutaenda kutoa zawadi Morogoro. Alafu Crown FM itasimama kama sasa sisi ndio tuta broadcast kupitia Crown TV. Nakuja subiri.
Anachapa kote huko.
Tuta broadcast.
Tukiwa tunakunywa koka.
Yes, tukiwa pembeni tunamalizana Coca-Cola. Lakini online watakuwa wanatu update safari yetu toka tunavyotoka hapa. Huyu hawezi kushindwa kukodisha Costa moja mayai,
Yes.
Kabisa.
hawezi kushindwa kutufikisha Morogoro. Usiku wa TX Dula. Nakwambia hivi kwa sababu tayari nimeona uwezo wenu.
Sasa.
Sasa kama uwezo wenu umeonekana, ni muda sasa wa kuonyesha mabawa. Jana mmefanya very nice show.
Okay, wow.
Fantastic, classic, lovely one. Yaani kwa show ya jana ulioifanya, endapo atatokea mtoto wa kike yeyote ukimtongoza hawezi kukataa.
Mmoja kuna muumiza sasa.
Karibu TX.
Bwana nashukuru. Mimi nisitoke nje ya mada kwanza.
Simama katikati, simama katikati.
Sawa.
Nimekaa katikati hapo.
Nisitoke nje ya mada. Mimi imekuwa nafasi nyingine. Nilikuja hapa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka jana,
Ah, kumbe mwenyeji hapa.
Ndo kanipa pange.
si ndio?
Huyu kasema bila Mwijaku hatutoenda.
Pasi kabisa.
Kasema hala.
Kwa mpaka nimerudi tena, matokeo ni mazuri, si ndio? Matokeo mazuri sio kwetu tu sisi, kwa wateja pia ambao wamebahatika kufika hapa. Feedback ambazo napokea mimi kama mtu ambaye niliwaambia bwana fikeni sehemu ile, zimekuwa ni positive, ndio maana mimi sijaona aibu kurudi hapa leo. Kwa hii ni sehemu kama alivyosema kamkubwa hapo Mwijaku, si ndio? Unaweza kuona kama duka kama linavyosemekana, ila ni mall. Kuna mall zingine ni kama duka.
Kabisa, kabisa.
Ila hili ni duka lakini ni kama kabisa.
Ni mall.
Kwa kama tulivyosema, Kene bei bure. Bei ni sawa na bure kwa quality, si ndio, ya vitu vilivyoko hapa. Yaani hapa unaweza ukaja unabadilika, unaenda sehemu unayotaka kwenda, ofisini, unataka kwenda wapi, unabadilika full. Yaani hamna kinachokosekana.
Okay.
Hamna kinacho.
Unawapa watu location labda wewe umeshakuja hapa, anapatikana wapi?
Hii ni Mwenge Plaza, si ndio?
Ndio.
Mwenge Plaza unafika juu. Duka lenyewe kwanza ukifika lazima ugundue kwa sababu ndo liko highlighted.
Ukipanda tu zile ngazi unakutana na mnyama.
Unasoma pale Kene bei bure.
Okay, sawa. Umelisikia wazo la Mwijaku? La kwenda Morogoro kuchuliwa na Kene Bei Bure?
Wazo kabisa kama kiongozi hapa ka
Tena ongea hapa, ukiliridhia nampigia simu Azizi Abudi, kwa sababu tushapata mdhamini hapa, tutafutia Costa mayai, nampigia na Shabibi anatupa venue, tutaanza matangazo. Tunaweza tukasema mwezi wa 11 tarehe 1 tunafanya Morogoro.
Basi swala limeisha.
Simple and clear. Yaani tusizunguzushane sana.
Sawa.
Tutafute watu wa kulipa, wa kukata tiketi, tuambie wanakata tiketi wapi, tumalize hapa.
Sawa, unasema wewe
Mimi nahisi ni wazo positive, na wazo positive sio la kulichelewa. Uzuri Kene Bei Bure yuko hapa, sio tena kutuma barua. Kwamba tajiri yupo.
Kurugenzi. Na nyinyi mtamuuliza tajiri yuko tayari kutuwekea hata milioni 5 au milioni 10 tu.
Kabisa.
Amuone kama hiyo kuna mazingira fulani ambayo mnatengeneza, labda pengine Baba Levo sometimes naye huwa anaandaa show zake pale Mlimani City. Mwijaku tunaona na wewe unataka kuingilia tena utaratibu kama yes, uone
alisema ana show ya TX pamoja na Eliudi.
Sasa sisi tunachofanya, unajua huu ni mkate, huu ni wakati wake.
Anzisha upinzani na
au unataka kuleta upinzani Mwijaku?
Sileti upinzani. Huu mimi nilichofanya, nimeangalia show ya jana.
Tuambie ukweli bwana.
Huu ni wakati wake.
okay.
Unajua when you are hot Mimi nakwambia mimi nimeshapitia iko sehemu mnayopitia, mimi nishapitia. Wakati nipo kwenye peak, sio kuchekesha, kuwa ukiwa mkubwa unakuwa kwenye peak.
Uchekeshaji? Ah, okay.
Yaani sehemu ukiwa kwenye peak. Nilikuwa kwenye peak nikafanya maamuzi mazuri. Nimejenga nyumba, nimeoa, nimenunua magari yangu, nimetulia. Nilikuwa kwenye peak. Of course bado nipo kwenye peak stock, lakini pale nilipokuwa mtamu sikufanya makosa. Nili make decision at the right time. Sasa unaweza ukaiona upo kwenye peak, ukawa umehemewa na macheko ya mashabiki, hukufanya maamuzi mazuri. Then baadaye umetoka, ndio utajikuta sasa ndio mnabaki kulaumu watu.
Kabisa.
Mnabaki kama kwa kina ni Dudu Baya, kila mtu anamuona mbaya sasa hivi. Yaani ukija mbele yake huyu mbaya, jana anaambia majani naye mbaya, kila mtu mbaya. Ni kwa sababu gani? Mimi simlaumu. Alikuwa kwenye peak, hakufanya maamuzi mazuri pale. Ndio maana kwa sababu wewe upo kwenye peak, wewe ni kijana, mimi ni degree holders. Kwa hiyo nimeiona fursa. Na yeyote nitakutana naye ambaye amefanya vizuri nitamwambia use this opportunity. Mimi I have connection. You don't have. Wewe huna connection na Abudi, huna connection na Shabibi. Shabibi ana venue na hoteli.
Mimi nina connection na wewe tu.
Na mimi sasa na Kene Beibure.
Na Ken Beibure.
Kwa hiyo tunachukua Kene Beibure, tunamchukua Shabibi Morena pale atatupa accommodation. Morena juu kuna venue, anatupa na venue, AC safi. Mshabata Kene Beibure anatuwekea hata milioni 10. Tunatoka hapa na Costa yetu mayai, tunafika pale tunapiga zile show. Kiingilio Morogoro mji kasoro bahari, tunajua mji una vumbi ule. Tunaambia shilingi 20,000 tu.
Mbona kama
Serious, kwa sababu mimi najua I see the opportunities. I see the opportunities. Kwa sababu ukiwa na ujue ni mtu mchoyo kwenye maisha ni yule ambaye asikupe, mtu mchoyo ni yule asikupa maarifa.
wewe sio mchoyo?
Mimi sio mchoyo, ndio maana nimemwambia tobo lilipo.
Mbona Baba Levo alikuwa anasema unamkazia kwenda Marekani?
Hivi nyinyi mimi naweza nikaifanyia maamuzi ubalozi wa Marekani?
Akasema unamchafua.
Anaweza akasema ubalozi wa Marekani haufuati maneno ya watu. Yaani ubalozi wa Marekani ndio ujue shule pia inasaidia. Ubalozi wa Marekani haifuati maelekezo ya watu. Wao ubalozi wa Marekani wana namna yao ya kukujua wewe.
Okay. Sasa
Umesha sasa ngoja, wewe umejaza fomu yako. Nisikize, simple and clear. Wewe umeenda umejaza fomu yako. Unafika pale kwenye interview. Na interview ni mic inasikika. Wanakuuliza unaitwa nani? Ulishawahi kucommit criminal offense? Na ulishawahi kuwa guilty? Ngoja, waliuliza
yeye anacholalamika, kwa nini wewe utangaze hayo?
sitangazi mimi baada ya kusikia pale kwa nini hujajibu ulivyotakiwa, ningesema yes, nilicommit criminal offense, lakini baadaye kukawa na changamoto nikaonekana nimetendewa sivyo. Kwa mimi siwezi kukitangaza. Interview za Marekani zipo one, mic inasikika hapa, wote mnasikia. Na ukikosa naomba umekosa.
Embassy nyingi
Zipo hivyo, labda hujasafiri ndugu yangu.
Tumesafiri wote.
Amerika.
Nilisafiri na huko nilienda naye Qatar. Kwa hiyo sasa hii ni opportunity kwa TX. Mimi nimesema with clean heart. With clean heart. Na si ufanyi hivi eti kisa utoke. Na ukitoka Cheka Tu utakuwa mpumbavu. Usitoke. Endelea kustay Cheka Tu, lakini lazima uanze kuangalia mianya, opportunity zaidi, upate zaidi, kwa sababu kipindi hiki mnafanya vizuri, watu wanapenda kucheka. Twende Morogoro tukapige mshindo. Azizi Abudi na Mudu, Shabibi na Mudu, Kene Beibure huyu hapa tuko naye.
Ngoja mkurugenzi aongee anapitisha. Mkurugenzi njoo sogea hapo kidogo.
Okay. Usiende mbali mkuu. Asanteni sana.
Umesikia wazo la Mwijaku hilo?
Wazo hilo.
Wazo la Mwijaku nimelisikia, lakini najua Mwijaku wazo kwa dedicate kwa TX Dulla, mtu mkubwa, mzee wa Subaru. Na sisi kama Ken Beibure tumewekwa mahali kama wadhamini, si ndio?
Yes.
Tuko tayari.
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 Jambo limeisha. Makofi.
Tunaondoka na hilo.
Nimesha lile.
Tunaondoka na hilo. Sisi tuko tayari kufanya jambo
Makofi.
Safi sana.
zuri kwa watu wetu ambao tunawategemea hapa nyumbani. Kwa tutawajibika wakati utakapofika.
Sawa. Tutakaa mimi na wewe tuandike proposal, tutafute tarehe, tufanye press ya event Morogoro ya comedy. Haijawahi kufanyika event ya comedy Morogoro. Haijawahi. Na moja kati ya watu ambao wana pesa nyingi ni Waruguru. Watu wanachukulia poa Waruguru. Waruguru ni moja watu ambao wana pesa. Waruguru ndio walotoa wanamuziki kama Diamond, wachezaji Kaseja katoka Kigoma kaja kutoa.
Yes.
Kawatoa kamtoa damu kivipi?
Waruguru ni Mruguru, baba yake si Nyange.
Ah, okay.
Nyange ni Mruguru. Sie, mimi na historia nzuri. Historia naijua, sikurupuki. Kwa hiyo
Sema wana upepo wako Diamond wewe.
no jamani, tunazungumza kuhusu Waruguru. Kwa nini siwasifie Waruguru? Yupo Babu Tale kule, mbunge ambaye kapeleka kwa mara ya kwanza maji yametoka katika jimbo lake. Kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru, mkoloni kaondoka milima ya Uluguru kule, kapeleka maji yame. Sasa kwa nini tusimtumie mtu kama tukumuita Babu Tale, tukamwambia tupe milioni zako 10, ameweka pale. Azizi Abudi milioni 10, Kene Beibure milioni 10. Alafu tunaekea kiingilio 20,000 20. Wamejaa pale. Shabibi anatuambia anatupiga na milioni 20. Tuko wapi mdogo wangu? Hujajenga gorofa?
Okay, biashara imeisha hiyo.
Hujanunua kiwanja? Na hizo hela zinatoka. Sio ngumu, zinatoka. Kwa sababu hii tayari ni njia hii. Kene Beibure ni alama tayari inaonyesha kabisa mdogo wangu huu ni wakati wako.
Okay, sawa.
Zamani tulikuwa tunapiga peke yangu hizi.
Na kuelewesha vizuri. Yaani tukiwa akili ya kuongeza jaribu. Zamani hizi nilikuwa napiga peke yangu, lakini leo niko na wewe. Kama nilikuwa napata milioni 10, leo nimepata milioni 5. 5 imekuja kwako, 5 imekuja kwangu. Sasa unajua kabisa mkate umekua. Ndio maana mimi nimebadilika na kuja na misemo siku hizi. Hala, umepoa. Lazima ujue kwenda na time game. Mtu wa maana.
Tuamana kabisa.
Kwa sababu hivi vitu lazima vikuongezee chachu wewe. Wewe mwenyewe umefika hapo umeipenda ile hala. Kwa sababu gani? Lazima ubadilike uendelee kusurvive. Nyinyi mnakuja kwa speed. I have to watch you. I'm telling you, mimi naangalia. Kwa ndio maana nataka nisafiri na upepo wako. Twende Morogoro mdogo wangu.
Sawa.
Kene Beibure, asante. Hebu tupe maelekezo leo tunachukua nguo za aina gani na gani. Hizi usizihesabu.
Alafu pia before ya kumaelekezo ya Mwijaku, tuambie page zako za mitandao ya kijamii ambazo unapatikana yeye.
Okay, tunashukuru. Tuna peji za mitandao tofauti tofauti.
Okay.
Actually tuko na Instagram kwa jina la Ken Beibure, utaingia TikTok kwa jina la Ken Beibure,
Ndio. Ndio.
Kenny Kene.
Kenny, Kenny, yep.
Ken Beibure kama ilivyoandikwa hapo.
Kenny, Kenny.
Nafikiri mnaona mkuu Mwijaku anavyoielezea hapo.
Pronunciation ni Kenny. Kwa kusoma nasema Kenny.
Kadhalika tupo Facebook hivyo hivyo Ken Beibure.
Kene. Okay.
Ya, karibuni sana. Tunashukuru na tuna enjoy na kufly kuona
Hala.
Kabisa.
mpo.
Tunakata keki pamoja.
Sawa, twende tukakate yeye.
Kumbuka tunazungumza kwamba tuna anniversary yetu ya mwaka mmoja.
Yes.
Tuna muda wa mwaka mmoja. Kadhalika pia tuna meneja wetu ambaye atakuwa na anahitaji airtime ya kuzungumza
Meneja yuko wapi tumuone?
Okay.
na wateja.
Meneja yuko wapi?
Azungumze na wateja kwa sababu amefanya kazi kubwa sana ya kuhudumia wateja kwa muda wa mwaka mmoja.
Meneja njoo. Njoo meneja, unakaa wapi mbali? Wewe ndio meneja.
Karibu meneja wetu.
Meneja huyu ndio anakutana na wateja muda wote.
Asante sana. Karibu sana.
Wewe utakutana na wateja muda wote.
Ndio.
Nimekuhusia. Waambie vijana wako utakuwa nao dukani. Mna vitu vikali. Customer care ndio kila kitu.
Ndio. Ndio.
Unahakikishia vipi wateja wetu kuwa kutakuwa na highly customer care ever haijawahi kutokea toka tumepata uhuru?
Yaani hilo ni uhakika kwa 1% asilimia.
Jitambulishe kwanza, nani manager?
Okay. Kwa majina ninaitwa Happy Aliko Johnson.
Okay.
Yes, nipo hapa kama meneja Kene Beibure.
Sisitiza nani status yako, hujaolewa.
Yes, nipo single, sijaolewa.
Una uhakika?
Sio ukasema mwenyewe.
Ndio.
Okay.
Sijaolewa bado, ndio.
Okay, sawa.
Nipo hapa kama meneja wa store yetu Kene Beibure. Dukani tuna nguo za kila aina, ni nguo zote, watoto, wakubwa, wazee, zote, na tuna accessories, mikanda, wallet, pochi, vyote vinapatikana.
Hebu lete mkanda wewe mkubwa size yangu. Tunaonyesha watu. Changamka ndugu yangu.
Tuna viatu, kuna viatu vya watoto, kuna viatu vya watu wazima, laba, viatu official, vyote vinapatikana kwa umri wote, wa kike, wa
Safi kabisa.
Unaonyesha unachukua.
kiume, kote kuna wanapatikana.
Mdomo utakuponza.
Lakini cha kwanza sitakuwa nimeenda vizuri sana kama nitasahau kuwashukuru sana sana wateja wetu na followers wetu kule Instagram wa Dar es Salaam, mapokezi yenu na mwitikio wenu pia wanahabari kufika hapa kushirikiana nasi katika hii hafla fupi.
Ndio. Mkubwa.